Kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 17 mstari wa 32 mpaka 45, maandiko yanaanza kuzungumza hivi. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu pigane naye, maana wewe ukijana tu. Zuio kubwa ambalo Sauli anamwekea Daudi sio zuio lingine lolote, ni kwa sababu Daudi ni kijana. Wewe huwezi kwenda kupigana na huyu, wewe ni kijana, huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Mstari wa 34 maandiko yanazungumza, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa hao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Sauli anamzuia Daudi kwenda kupigana kwa sababu Daudi alikuwa ni kijana mdogo. Lakini kikubwa ambacho Daudi anakifanya ili kustahili platform, anaweka records mezani. Sisi tunaelewa? Ni kweli unaona kama kanisani unabaniwa nafasi, sawa. Ni kweli unaona kama wazee wanakubania nafasi, sawa. Una kumbukumbu gani ambazo wazee wakiziona watakuruhusu ufanye? Tatizo la vijana, tunalalamika. Hilo tatizo letu kubwa sana. Kila jambo linalofanyika kama halitatupendelea, halitakuwa upande wetu, kwetu sisi ni baya, tunalalamika. Lakini huwa sio wepesi kutenda. Na sio wepesi kutenda kwa sababu tunaogopa kufeli. Daudi alipozuiwa na Sauli kwenda kupigana na Goliath, anamwambia, sikia nikuwekee rekodi zangu. Mimi nimeua simba, nimeua dubu, huyu anishindi. Huwezi ukapata platform kama mkononi mwako haujabeba records. Ili upate platform lazima ubebe kumbukumbu. Hauna kumbukumbu, hakuna platform.
Divine Manna.